Oh yes, yes, yes. Good morning, good morning wherever you are. I greet you this wonderful morning. It is a wonderful day. Yes, now I am coming this morning to narrate to you my visit to State House, my visit to the state. I want to give you the story. I want to tell you how it transpired. You can greet me wherever you are. It is such a wonderful morning. Now I want to tell you, beloved people, wherever you are, wherever you are watching from. Hey, tulikuwa na wakati mzuri sana. Na let me tell you how the day began. That was on Thursday when I got undeserved privilege to visit the State House. Wacha niwaambie wapendwa, yani hiyo siku tulifurahi sana, we were having mixed reactions. Yaani wacha niwaambie, boots zilikanyaga red carpet zikaingia State House. Alafu mimi nilianza safari saa 10 asubuhi. Saa 10 asubuhi nilikuwa tayari nimeanza safari naelekea State House, na Mheshimiwa Rais Honorable Dr. William Samoei Ruto alitufungulia State House kuanzia saa 1. Saa 1 asubuhi alikuwa ameshafungua State House, sisi tuingie ndani. Sasa mimi hata usiku yani nilikuwa nashindwa tu asubuhi itafika saa ngapi niende State House. Na kwa hakika mpendwa, saa 10 tu ilipofika tu hivi to the dot, saa 10 ilipofika, basi mimi nikaanza safari ya kuenda State House. Nilipofika State House, mpendwa, nilikaribishwa vizuri sana, tukakuwa na heavy breakfast. Yani hapo kuna minofu, kuna chakula ile ya cultural, ile ya village. Kuna pale nduma, kuna mayai, kuna sausage, kuna juice, kuna mikate yenye imetengenezwa vizuri. Yani sasa ilikuwa ni breakfast eh. Yani saa hizo we are being treated like kings and queens. Hmm. Alafu kuna watu wako tu hey, hey, hey. Wacha niwaambie wewe mwenye unaongea ukiongea ukiongea ukituita majina, mimi hata saa hizi wacha niwaambie, tulipokuwa State House, Mheshimiwa Rais mwenyewe alisema saa hizi tuitwe private security officers. Sasa wewe ukiniita soja, uniite watchman, nitakupeleka Supreme Court, tutakutana Supreme Court. Mimi I am a private security officer. I am a public service officer. Mtu asiniite tu vile anataka. Hmm? You can't just call me the way you want. Hmm? You must respect me. Kama rais mwenyewe ameshasema wewe ni nani, basi tulipofika pale State House mpendwa, yani nilifurahia sana. Nilienda nikalalia ile the green grass of the State House. Nikatembea nikapiga picha, yani ilikuwa ni siku ya furaha, ilikuwa ni siku ya kusherekea. Na wewe umejua ujue hata kama utawahi fika State House na unaongea, wacha niwaambie, President William Ruto is very kind. Nani alijua siku moja private security officers wangefika State House wakiingia tu na boots wakikanyaga tu polepole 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 kwa red carpet, wakikanyaga tu polepole kwa red carpet. Nani alijua? Kwa hivyo wapendwa, msiongeongee sana. Mimi hata watu muongee, hata ukiniita majina museme nini, hata uamue sasa uniite watchman, gatekeeper, askari, I don't care. I am a private security officer. I am a private service officer. Mm. Rais mwenyewe akishasema wewe ni nani upinge. Waacha sasa niwaambie tulipofika pale State House. Yaani wapendwa, ilikuwa ni siku ya kukata na shoka, yaani tulisherekea eh? Anyway, I take this humble opportunity to thank Honorable President Dr. William Samoei Ruto for inviting us to State House. That was a nice experience that we will never forget. Wewe umewahi ona president mgani mwenye anakaribisha private security officers State House? Umewahi ona nani? Kwa hivyo if somebody is kind to you, it is good to appreciate. Yaani unajua kuna watu tu wanaonanga tu ubaya, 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 ubaya. Wewe huwezi ona hata kitu mzuri yenye mtu amekufanyia, wewe unaonanga tu mabaya. Yaani wale watu ambao wanatafuta ubaya kwa watu, hata ukimtendea mema, umtendea yote mazuri, hayo hata waiona hizo. Yeye atakuwa naona tu vile ulimfanyia mabaya, vile sijui ile siku haukumpigia simu, haukumpea pesa, lakini yale yote mazuri uliyomtendea hawezi ona, hawezi shukuru. Kwa hivyo ilikuwa ni siku ya furaha sana wapendwa. Ilikuwa ni siku ya furaha. It was a happy day. It was a happy day that you will never forget. Kwa hivyo wacha sasa niwaambie jinsi ilivyoenda, how it transpired. Nimejua mumesikia huko fununu huku nje, sijui nini sijui nini. Mwache kusikia propaganda kutoka kwa watu. Seek for the right information, for the truth from the first count witnesses, from us who were there. Tafuta ukweli kwa sisi ambao tulikuwa huko. Wacha kusikia propaganda kutoka kwa watu ati yo watu walienda State House wakakuwa ID zikachukuliwa zikapigwa picha. Wacha uongo. Mimi nilienda State House hata sikubeba ID. Sasa watu wengine wanasema ati hawa sasa wameshapiga kura. Wacha uongo, wacha kusikia uongo kutoka kwa watu. Ukweli ni kwamba tulienda State House na tukakuwa na wakati mzuri, tukakula, tukakunywa, tukapiga gumzo na Mr. President. Tukapiga gumzo pale, tukaongea, tukafunguka roho, tukafungua maroho. Alafu president treated us nicely, like private security officers. Yani president treated us very well, the day that we will never forget. Sasa wewe, mimi sijali wenye wanataka kuongea. Sasa nimewapea platform ndio hii, mfungue roho, mseme yale ambayo mnataka kusema, lakini mimi I am not afraid, I am very strong. Forward ever, forward ever, forward ever, forward ever, forward ever, forward ever, backwards never, backwards never. Are we together up to that point? I am a soldier in the army. I am a soldier at the battlefield of the Lord. I am a soldier executing agenda of my master Lord Jesus. I am a soldier of the Lord. They may say what they want to say. I will not mind of their words. I am only concerned with the words of the Lord upon my life. He is the commander of my life all the days of my life. I am a soldier at the battlefield of the Lord. I am a soldier in the army of the Lord. I will not be afraid by the words of the people. I will remain strong in the Lord my God. I am a soldier of the Lord God Almighty. I am a soldier executing agenda of my master. I am a soldier doing the works of my commander. I will not be afraid of the words of the public.
I will not be intimidated with the words of the people. I will only fear my commander, Lord Jesus. I am a soldier in the battlefield of my Lord Jesus. I am a soldier at the battlefield of my Lord. I am a soldier in the army, executing agenda of my master. I am a soldier doing the work of my commander. My Lord Jesus will reward me for my faithfulness in heaven. I will not be afraid of the words of the people. I will remain strong in the Lord God Almighty. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, beloved people. Kwa hivyo, I really thank God very much for the opportunity that he accorded us with to go to the State House. Mungu alitulinda, alituhifadhi, akatupeleka State House salama, akaturudisha nyumbani salama, na bado tunasherekea uzuri wa Mungu Baba, kwa sababu haya yote ni kwa sababu ya Mungu. Kama si Mungu, sisi hatungeenda huko, hata hatungefika, lakini ni Mungu ndiye aliona ni vizuri private security officers wakanyage tu polepole na boots hadi State House ndani ndani. Are we together, beloved people? Na kwa hayo yote nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana wapendwa. Thank you so much, Honorable Right President Dr. Samoei William Ruto, for inviting us to State House. We look forward for the day that you shall invite us again. We shall come back again and we shall rejoice together.